Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ongezeko kubwa la watalii wanaotembelea msitu huu, kuna baadhi ya makundi katika jamii hayajapata nafasi ya kutembelea msitu kama watoto yatima, wazee pamoja na watu wenye uhitaji maalum. Kwa kuzingatia hilo, msimu wa tatu wa TUKACHARU TFS Moshi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya iliandaa tukio hili ili kuwapa fursa watu hao kufurahia mandhari ya msitu sambamba na kuwapatia mahitaji mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni siku ya tukio la TUKACHARU Rau Forest Charity Tour msimu wa tatu lenye kauli mbiu "Onyesha upendo, talii naye". Lengo kuu ni kutangaza na kuhamasisha utalii ikolojia katika msitu wa hifadhi wa mazingira asilia Rau na kufanya matendo ya hisani kwa wahitaji, pia kuwafikia wadau mbalimbali wakiwemo wawekezaji wa masuala ya utalii, waongoza watalii pamoja na wadau wengine. Washiriki mbalimbali wameshiriki tukio hili kwa kufanya matembezi ya asilia kwenye vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya msitu huu, mbio za kujifurahisha za kilomita 5, mbio za baiskeli kilomita 10, pamoja na shughuli za burudani na ngoma za asili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalenga kutoa fursa ya kutalii na kutoa msaada wa mahitaji kwa watoto yatima, wazee na watu wenye uhitaji maalum, hususan vituo vinavyopatikana jirani na msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Rau, kwani hawa hawana mtu maalumu wa kuwasaidia na kuwapa nafasi ya kutalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vituo ni vinne ambavyo ni Kidep Children Home, makazi ya wazee Njoro, shule ya viziwi Msandaka na shule ya msingi Mwereni. Vitapatiwa mahitaji mbalimbali kama vyakula, nguo, magodoro, sabuni, mafuta, vifaa vya shule na kadhalika. Mahitaji haya yamepatikana kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Kanda ya Kaskazini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao walijitoa kwa hali na mali kufanikisha tukio hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya matukio haya, mbali na ongezeko la watalii, kumekuwa na mafanikio mengine kama ongezeko la ajira kwa vijana na jamii inayozunguka msitu, kwani wameweza kufanya huduma za kusafirisha wageni, yaani bodaboda na bajaji, pia kuuza bidhaa mbalimbali za kitamaduni pamoja na chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa lengo kuu la tukio ni kutangaza na kuhamasisha uhifadhi na utalii katika msitu huu, tunategemea wote walioshiriki hapa watakuwa mabalozi wazuri wa kutangaza vivutio vilivyopo katika msitu huu ndani na nje ya Moshi, na tunategemea kupata wageni wengi zaidi kulinganisha na miaka ya nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kuhamasisha wadau mbalimbali hususan kampuni za utalii hasa zinazoleta wageni Moshi waendelee kuleta wageni kutembelea msitu wa hifadhi ya mazingira Rau ili kujionea vivutio mbalimbali, kwani ni makampuni machache tu yanayoleta wageni msitu wa hifadhi ya mazingira Rau.
Kwa niaba ya vituo vyote napenda niwashukuru sana sana mno na kuwapongeza sana kwa jambo hili lililofanyika kwa siku ya leo. Mimi ni mkurugenzi au mlezi wa watoto wa Kidep Foundation au Kidep Children Home. Naelewa sana vizuri kazi nayoifanya, na mimi nimelelewa kwenye mazingira hayo nikiwa mdogo mpaka namaliza shule, nimesaidiwa na watu, na kama singesaidiwa singeweza kufikia na singeweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo naelewa kazi tunazozifanya na wanaosimamia vituo vingine tunatambua kwamba ni kazi ngumu kidogo, sio kidogo, ni kazi ngumu kweli, yeah. Kwa hiyo tuna furaha sana kutambua kwamba tayari serikali yetu imeanza kutambua na imeshajua kwamba kuna watu wenye uhitaji. Kwangu ni furaha sana kwa sababu kazi ya kulea watoto au kulea wazee ni kweli ni kazi ngumu sana, na watu wengine kama watashiriki sana na kutambua kwamba kuna watu wenye uhitaji, kuna watu wanapaswa kuishi kupitia watu wengine, wengi watasaidika na wataendelea kuishi na watafanya vizuri. Ni na furaha kwanza pia Kwamba sitafanya mwenyewe, tutafanya na wengi. Tuna ushuhuda wa watoto mkuu, tuliwaokota wakiwa wadogo, tuliwaokota wakiwa wadogo sana, na wale watoto tunaanza kuwalea wakiwa na miaka chini ya miaka 7, lakini sasa hivi wako form 4. Ni jambo tunaona kwamba kweli kweli, kama haungepatikana moyo wa kuweza kuwapush wale watoto wangeweza kufika hapa. Tulikuta watoto wengine wana kwashiorkor, wana kilo 1 wanataka kufa, tuwapambania, na sasa hivi watoto tunaona wana uhai na wanatembea. Ni jambo tunaona kwamba wao kweli kuna uwezekano kwamba wenye uhitaji wanaweza kusaidika na wakasonga mbele na kuendelea kuishi.